Na marhaba. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amefutilia mbali mikutano yote ya kisiasa kwa muda usiojulikana. Kimaiyo alisema kwamba amechukua hatua hiyo kwa kufuata sheria ya kudumisha utulivu wa umma, akiongeza kwamba wahalifu wanaweza kutumia vibaya mikutano kama hiyo. Hatua ya Kimaiyo itaathiri sana muungano wa CORD ambao ulikuwa umeanza kufanya mikutano ya kisiasa maeneo mbalimbali ya humu nchini, pamoja na kujiandaa kwa mikutano maalum ya kumlaki kiongozi wao Raila Odinga ambaye amekuwa kwenye taifa la Marekani kwa zaidi ya miezi miwili. Mrengo wa Jubilee pia ulikuwa umepanga kufanya mkutano wake siku ya Jumamosi.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga amekuwa Marekani kwa miezi mitatu sasa. Raila amekuwa nchini Marekani kwa mwaliko wa chuo kikuu cha Boston kwa minajili ya kutoa mihadhara kuhusu siasa na demokrasia barani Africa. Kiongozi huyo aliondoka nchini baada ya kushiriki kwenye uundaji wa kamati maalum ya kuchunguza vurugu zilizokumba uchaguzi wa ODM. Viongozi wa upinzani kwa kiasi fulani wamekuwa wakishutumiwa kwa kukosa kumulika maovu serikalini. Hata hivyo, misimamo imekuwa ikitofautiana kulingana na mirengo ya siasa.
To be honest, there are very few people who can fit in the shoes of Raila Amolo Odinga. Very few.
Wanasiasa wa CORD kwa sasa wako mbioni kuandaa mikutano ya hadhara wakisema kwamba ni ya kumpokea Raila Odinga atakapowasili humo nchini siku ya Jumamosi wiki hii. Hata hivyo, wapo wanaohisi kwamba wanasiasa na wafuasi wa CORD wanaongeza chumvi kwenye mapokeo hayo na kwamba umaarufu anaopewa Raila haustahili.
When he was here before he left, nothing much was happening. So when he come back, let him come back and tell us if he has new ideas, actually. Like I've said, let us embrace the new ideas if they will build our country, if they will add value. But if there's nothing much more, it's only that we are hyping what should not be there.
It's quite important that he's coming back to shape Kenyan politics and to give Kenyans hope going forward that despite the failures of the Jubilee administration, there is a leader then who can come at least and give direction.
Somebody seems to be persuaded that this government should not be allowed to run its full course of 5 years, and that efforts must be made to make it unpopular in the eyes of the public.
I'll ask those ones pointing fingers at the Jubilee government, Senator Khalwale, James Orengo, what have they done in their counties so far?
Naam.
Hata hivyo, jioni hii serikali imetoa tangazo tofauti kuhusu mikutano ya hadhara humu nchini.
We have called off all political rallies and gatherings to that effect because due to the insecurity we have recently experienced, people, rather elements with criminal intent and terror, may take advantage of such gatherings.
Have not cancelled a meeting or any political rally for one party. We have cancelled them all over the country.
I don't think that the powers that exist today can match the forces that we fought before. These are paper tigers. They cannot stand the might of the people.
Going to have a reception for Prime Minister Raila Odinga and a rally at Uhuru Park regardless.
Akiwa Marekani, Raila ametoa hotuba ya kwanza katika chuo kikuu cha Harvard, kisha akaweka shahada la maua kwenye kaburi la mtetezi wa haki za binadamu hayati Martin Luther King jijini Atlanta. Mwaliko aliopewa Raila nchini Marekani ulikuwa gumzo vinywani mwa wanasiasa, hususan wa mrengo wa Jubilee. Baadhi ya watetezi wa Jubilee walihisi Raila alipewa taadhima asiyostahili. Wamelalamikia mihadhara ambayo Raila ametoa katika vyuo vikuu kama vile Columbia jijini New York, chuo cha Princeton kilichoko New Jersey, chuo cha Elizabeth City State jimbo la North Carolina na hatimaye chuo kikuu cha Boston jimbo la Massachusetts. Raila Odinga alipangiwa kufanya mkutano wa hadhara hapa KICC baada ya kuwasili siku ya Jumamosi wiki hii, lakini huenda ikawa mpango huo umetatizwa baada ya serikali kutoa agizo jioni hii ya kuharamisha mikutano yote ya hadhara humo nchini, agizo ambalo vilevile wadadisi wa kisiasa huenda wakalichukuliwa kuwa ni mpango wa kujaribu kupunguza makali ya mrengo wa CORD. Franco Otieno, KTN, Nairobi.
Serikali haitalipa takriban shilingi bilioni 3 zilizoagizwa na mfanyabiashara Anura Pereira za kandarasi za Anglo Leasing. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa fedha Henry Rotich ambaye amesema kwamba serikali itapambana vilivyo kupitia Kingo za mahakama. Rotich ambaye ameitetea serikali kuhusiana na hatua ya awali ya kulipa shilingi bilioni 1.4 amesema kwamba mahakama tu ndio ina uwezo wa kumlazimisha ama ndio ina uwezo wa kuilazimisha serikali kulipa fedha zaidi za Anglo Leasing. Rotich amekariri kwamba serikali lazimika kutuma fedha zilizotengewa miradi mbalimbali kama vile ununuzi wa vipakatalishi vilivyoahidiwa wanafunzi wa darasa la kwanza ili kulipa shilingi bilioni 1.4 za kandarasi za Anglo Leasing. Waziri Rotich amefafanua kuwa baadhi ya miradi ya serikali ilisitishwa kwa muda ili kulipa kipaumbele agizo la mahakama la kulipa fedha hizo.
It was prudent for us to pay now and avoid the interest charges and the penalties. As I said, I've been saying this before, it was going to cost us 260,000 per day. So even if you continue any debate about whether to pay or not, at some point you'll pay with now these costs that are accumulating. So, I mean, to be prudent, I think it makes sense to pay now.
Kwingineko, utalii unaendelea kupata pigo zaidi kufuatia kufungwa kwa hoteli 25 katika kaunti za Kilifi na Kwale. Kwa sasa wadau katika sekta hiyo kutoka eneo la Pwani wamehimiza serikali kujadiliana na mataifa yaliyotoa ilani za usafiri kwa raia wao dhidi ya kuzuru taifa la Kenya. Wadau hao wa utalii pia wameanzisha mikakati ya dharura ya kunusuru sekta hiyo ya utalii.
Kilifi nadhania wamefunga hoteli ni 20. Yeah, 20. Ya Kilifi na Diani kwa sasa ni 5 tu.
Miongoni mwa mikakati ya dharura ambayo wadau wanaweka ni kupunguza hela wanazotozwa watalii kujivinjari. Mikakati hii ikilenga kuwavutia raia wa humu nchini ili waenzi utalii.
Some of them are as low as 4,500 for all inclusive. Means breakfast, lunch, dinner, snacks, and entertainment and accommodation.
Adam Shee anazidi kusema serikali ya kaunti ya Kwale imeondoa kwa muda ushuru unaotozwa kwa kila kitanda hotelini, kuweka taa za barabara eneo la Diani kote, huku usafiri wa pikipiki au bodaboda ukipigwa marufuku eneo la Diani kuanzia saa 12 jioni hadi asubuhi kama njia ya kupunguza uhalifu. Mombasa kadhalika imelenga kuinua utalii kwa tamasha za mila na tamaduni zitakazofanywa kila mwaka.
Tunapoangalia mipango ambayo tunaweka saa hizi, lazima pia tuangalie long term plan zetu.
Vision 2030 had a medium-term plan of getting us to 3 million in 2012. We are already in 2014 and we are still talking about 1.8 million tourists.
Tahadhari za usafiri zimeathiri sekta ambayo tayari ilikuwa ikiyumbishwa na msimu wa watalii wachache, kando na changamoto nyinginezo. Na sasa zaidi ya hoteli 25 zimeshafungwa katika kaunti ya Kilifi na Kwale.
These people who are usually laid off or go on leave during the low season might end up being away for much longer and not earning money for a longer period of time.
Ni wiki jana tu ambapo serikali ya taifa ilitangaza mikakati ya dharura ya kunusuru utalii dhidi ya kuangamia. Swali ni ikiwa mikakati hiyo itafua dafu kimatendo au itasalia kuwa maandishi na maneno matupu. John Juma, KTN, Mombasa.
Kutoka kaunti ya Mombasa, kumradhi, tuelekee katika eneo la Baringo ambapo mafuriko yameendelea kuleta madhara katika maeneo mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Baringo, zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi ya Salabani wamelazimika kukatiza masomo yao baada ya shule yao kusombwa na maji. Mary Kilobi na taarifa hiyo.
Ni shule ya msingi ya Salabani, kaunti ya Baringo, shule ambayo imesalia mahame baada ya mafuriko makubwa yaliyosababishwa na ziwa Baringo kuvunja kingo zake. Ni shule iliyokuwa na zaidi ya wanafunzi 500, lakini kutokana na mafuriko yaliyotishia maisha yao, walimu na wanafunzi walilazimika kuhama. Haya ndiyo makao mapya ya shule ya msingi ya Salabani. Ujenzi wa madarasa umeanza licha ya changamoto za kifedha. Kwa sasa wanafunzi wanalazimika kusomea nje na hivyo basi kustahimili jua kali na mvua kila kunaponyesha. Mazingira haya mapya yamewavunja moyo wengi wa wanafunzi na kusababisha idadi yao kubwa kukatiza masomo yao.
Tulikuwa na wanafunzi karibu 550. Wakati iliendelea wakadrop mpaka 350. Mpaka this time tulifungua, wengine wanaendelea kudrop kwa sababu ya hatuna madarasa ya kutosha, na wanafunzi wengi angestahili kukaa baridi.
Na ile madarasa mbaya, na walikuwa wamezoea permanent classes, na sasa wako chini ya miti na hema.
Wanatoka pia mbalimbali kiasi tena, pia mnaona ni watoto wadogo na zaidi wanataka at least kuwa mahali mzuri.
Si shule ya msingi tu ya Salabani, maeneo mengi vilevile yameathirika na mafuriko katika kaunti ya Baringo, hatua ambayo imemlazimu gavana wa kaunti kutafuta msaada wa serikali ya kitaifa ili kukabiliana na changamoto hii.
In our budget this year, we are also budgeting to increase funds that can be able to address disasters like those ones.
Mafuriko haya pia ni tishio kubwa kwa usalama wa wanafunzi na walimu, kwani mara kwa mara wanyama wa majini kama vile mamba wameonekana karibu na shule hiyo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, jamaa mmoja mjini Embu amefariki baada ya kula mzoga wa kiboko anayeshukiwa kufariki kutokana na maradhi ya kimeta. Kufuatia hali hiyo, ombi limetolewa kwa wakazi wa Makutano na Karaba na ambao pia wamedaiwa kuhusika katika kula nyama hiyo kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo. Walioathiriwa wamelazwa katika hospitali ya Embu Level 5 kwani walionyesha dalili za kuvimba mwili baada ya kula minofu ya mzoga huo. Mhudumu wa afya katika hospitali hiyo Domison Njeru amesema kwamba japo wanawapa matibabu ya ugonjwa wa kimeta, wamechukua chembechembe zaidi ili kufanya uchunguzi kubaini kiini haswa cha maradhi hayo.
Nilikula. Nilienda kuchinja nikajikata hapa. Nilipojikata nikaona pameanza kufanya nini, kuvimba.
We were thinking the main cause of this could be anthrax. And because this animal thought has stayed for some days in the water.
Kutumia kadi, huku huduma hii ikitarajiwa kuleta mabadiliko katika sekta ya usafiri humu nchini, ikiwemo ongezeko la mapato kwa wamiliki wa matatu na hata kumaliza visa vya ufisadi.
Baada ya serikali kutoa makataa ya wahudumu wa matatu kutumia mbinu mpya ya kulipa nauli bila sarafu kuanzia tarehe mosi mwezi Julai kama njia moja ya kuimarisha sekta ya matatu, baadhi ya wamiliki wa matatu na abiria wameanza kutii amri hiyo, ingawa tayari wanahisia mseto.
Tunaendelea mbele. So me, as for me as a youth, and I am focused and I know about the Western world. So it's a very nice move in terms of the means of transport publicly. So
Abiria wamekumbana na changamoto mbalimbali kuhusu huduma hii, hasa pale safari inapokatizwa katikati. Wahudumu hawarudishi nauli kwani hakuna sarafu zinazotumiwa.
Tuseme place ka Kayole, subeba Kayole 40, Jogoo 10, Doni mbao. Hii kadi itakuwa inakataje mbao na 10 na mwingine analipa 40 bob? Unaona haiwezi make.
After kuitumia like one month, unaweza kopa fare. Tuseme una fare, unaweza kopa, then una earn points. Vile una top up, una earn points.
Hii si mara ya kwanza kwa mfumo huu wa malipo kutumika humu nchini kwa minajili ya kusawazisha sekta ya uchukuzi wa abiria, lakini awali mfumo huu ulitatizika kutokana na abiria kukosa ufahamu kuhusu kadi hizi au hata kutopatikana kwake katika baadhi ya maeneo yanayotumika zaidi na abiria wa matatu.
Give us a way tupawe nafasi, hata kama ni train, we will own it. So mambo ya kutishwa na mabasi ambayo zitaletwa kutoka wazungu kule, we tell them we are sorry.
Kadi hizi vilevile zinatazamiwa kupunguza visa vya ufisadi haswa kati ya wahudumu wa matatu na maafisa wa trafiki, kwani madereva hawatakuwa na fedha mkononi za kutoa hongo wanapokiuka sheria barabarani. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na kwingineko, sanamu lenye uzani wa tani 20 lilizinduliwa katika kaunti ya Kisii. Sanamu hilo kwa jina Keep Off Our Elephants litasafirishwa kwa ndege hadi Marekani katika tamasha iliyoandaliwa ya Smithsonian Festival ambapo hufanyika kila mwaka. Watu Wanane watawakilisha taifa la Kenya katika tamasha hiyo ambayo itachukua muda wa siku 10. Sanamu hilo lilichongwa na mchongaji mashuhuri Elkana Ongesa na kumchukua miezi miwili kulikamilisha. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Ongesa alisema kwamba walichagua mfano wa ndovu kama njia mojawapo ya kuhamasisha uwindaji haramu.
We are looking to this
Taifa la Kenya na taifa la Uchina watapata fursa ya kushiriki.
partnership that is going to promote the country, but partnership that is also going to underline what the Kisii Stone has done for this country over the years. We have had our people taking many, many things, artifacts all over the world, but nobody has actually seen it at this magnitude.
Leo tumekuja hapa kuzindua hii jiwe, sio jiwe, it's a carving. Ndio tuitume tuanze hii safari ya kwenda Marekani kutoka hapa leo Kisii. As we are doing this, there's only one other country that is doing this in the world, that is China.
Timu ya taifa Harambee Stars itasafiri kuelekea Comoros kwa mechi yao ya marudiano katika awamu ya kwanza ya kufuzu kwa dimba la bara Africa kwa kutumia ndege ya kampuni ya Flight 540. Hii ni baada ya shirikisho la kandanda humu nchini kuingia kwenye mkataba na kampuni hii siku moja tu kabla ya timu hiyo ya Harambee Stars kusafiri hapo kesho siku ya Jumatano. Timu hiyo itaondoka saa 8 na dakika 30 mchana kwa mechi yao itakayochezwa siku ya Ijumaa nchini Comoros. Flight 540 itagharamia tiketi 15 za timu ya taifa huku tiketi zaidi zikigharamiwa na FKF kwa gharama ya chini. Huku haya yakijiri, shirikisho la kandanda humu nchini linazidi kuafikiana na kampuni hii ya ndege kuhusiana na mbinu watakazotumia ama kabla ya michuano hiyo.
Nelson, this partnership is going to be a long-term partnership. In other words, wherever destinations which are used by 540, the Harambee Stars will be using flight 540.
Big matches which are going to Mombasa, Kisumu, Eldoret, wherever, we can actually take them in the morning there and they come back in the evening. I think that will end up with some savings to the football clubs and also will improve on the safety of their travel.
Shukran kwa kutizama taarifa za KTN Leo. Mimi ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu. Kwaheri.